Sasa tunaye Sheikh Mohamed Isa kwenye line hapa Skype.
Mashaallah.
Tunataka kuzungumza naye kwa ufupi tu kidogo kuhusiana na maandalizi ya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani, atupe baraka zake. Sheikh, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu sana.
Tunashukuru sana.
Naona umevalia barakoa sawa sawa. Hii ya kutengeneza mwenyewe Sheikh?
Hii za kutengeneza mwenyewe, Mheshimiwa Rais katuambia tutengeneze wenyewe bwana.
Karibu sana. Unazungumza kutoka wapi Sheikh?
Niko hapa hapa Dar es Salaam, maeneo ya Ilala hapa.
Aha. Sawa, tunaelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani Sheikh.
Naam.
Tunatamani kusikia kutoka kwako katika kipindi hiki muhimu. Tunaenda katika ibada muhimu ya funga ndani ya kipindi kigumu pia cha mapambano ya virusi vya Corona. Tusikie kutoka kwako.
Ama hakika ni changamoto kubwa ambayo ibada ya somo ya Ramadhani mwaka huu Waislamu tunakumbana nayo. Haijawahi kutokea huko nyuma kukawa na janga la namna hii na ikawa watu wanaingia kwenye ibada ya mwezi wa Ramadhani. Kwa hivyo kwa kweli taasisi mbalimbali na jumuiya ya mataifa ya Kiislamu yanaizingatia hali hii kwa karibu sana, pamoja na kuhimizwa kufanya ibada ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia waumini wanahimizwa sana kuangalia ni jinsi gani ibada wanazozifanya zisiwe ni jambo litakalosababisha maambukizi ya maradhi. Kwa mfano, tunajua ndani ya mwezi wa Ramadhani kuna mikusanyiko ile ya iftari, watu wakatoa sadaka ya iftari na watu wakajumuika kwa pamoja, wengi tu wakala iftari hiyo. Lakini pia kuna ibada za swala mwezi wa Ramadhani, misikiti inafurika, hasa swala ile ya tarawehe na mengine ya mfano wa hayo. Kwa hivyo tunaingia ndani ya mfungo wa mwezi wa Ramadhani, ni ibada, ni nguzo ya Uislamu, lakini pia ni kwamba msisitizo uwepo kwenye kujua kwamba tuko kwenye hali ya namna gani. Na bahati nzuri kwamba Uislamu umetoa maelekezo ya kutosha sana juu ya hali kama hizi zikijitokeza, kwamba uhai wa mwanadamu sasa unakuwa una thamani kubwa zaidi kuliko mtu kufanya ibada zake tu yeye mwenyewe, kwa maana kwamba mazingatio ya taratibu za kiafya, usafi uzingatiwe, na ikibidi hata ibada nyingine ziweze kuakhirishwa kufanywa. Kwa mfano nchi za Kiislamu Mashariki ya Kati kule Misri, Saudi Arabia wametangaza wazi kwamba ibada za tarawehe, ile swala inaswaliwa baada ya swala ya Isha ndani ya mwezi wa Ramadhani, hazitofanyika kwenye misikiti, na watu waswalie ibada hizo majumbani mwao, na watapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisali tarawih msikitini kwa muda wa siku 3, lakini baada ya hapo akawa anaswalia nyumbani. Kwa hivyo imekuja hiyo hali ya namna hii, sio tena watu waseme mimi ni mcha Mungu zaidi, bora tu niende hivyo hivyo msikitini. Ukifa katika hali ya namna hiyo utahesabika umejiua nafsi wewe mwenyewe, kwani Mwenyezi Mungu anasema wala talku biaidikum ila tahaluka, msijiingize kwa mikono yenu katika maangamizi. Kwa hiyo ni kweli tunaingia kwenye baada ya mwezi wa Ramadhani, lakini pia tunakabiliwa na hili janga la Corona, na taasisi na viongozi mbalimbali wa Kiislamu wametoa maelekezo kwa waumini nini cha kufanywa.
Sheikh, binafsi mimi nimeridhika, lakini hapa studio ninaye Moses Mohamed na Sofia ambao naamini wataingia pia kwenye mfungo wa mwezi mtukufu Ramadhani kama wana swali. Moses, unataka kumuuliza kitu Sheikh?
Hapana, shukrani sana, shukrani jazira, alhamdulillahi rabbil alamin.
Umeridhika? Sofia?
Mimi pia nimeridhika. Nafikiri amesema short and clear, vitu vimeeleweka na vitu ambavyo pia vimekuwa vikizungumzwa na pia wenyewe tunaona hali ilivyo, kumwomba Mungu, kufunga kuko pale pale hivyo.
Ilivyo. Asante. Sheikh, unamsikia Sofia?
Ndio namsikia. Jana palitolewa tangazo moja muhimu sana kule Saudi Arabia, misikiti miwili mitakatifu, ule msikiti wa Maka na msikiti wa Madina. Hapatokuwa na swala hizi za tarawehe hata huko. Yatakuwa ni imamu na watu wachache tu, tena wataswali rakaa zisizopungua 5. Kwa hiyo ni kuonyesha how serious hili jambo lilivyo, na kwa hivyo wasikilizaji hususan Waislamu ambao tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tuione hali ipo kama vile ni vita vile, sio jambo tu la kawaida.
Sheikh, tunakushukuru sana kwa kushiriki nasi asubuhi ya leo na asante kwa kutupa ushauri mzuri.
Asante sana sana.
Asante sana Sheikh Mohamed Isa akizungumza nasi na hasa katika kipindi hiki Uislamu unapoelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani.